Kuyafikia kwa sababu kuna mambo lazima tuendelee kushikamana nayo, na kwa sababu hayo ndio yanayotuunganisha, na kila tukikutana lazima tukumbushane katika hayo. La kwanza ni dhamira yetu. Sisi tuko pamoja, tuliomo humu, tuliokuwa nje ya humu. Kuna wengine unawaona labda wako kwenye mahala mwingine huko, kwa sababu tunajua kitu gani tunachokitafuta na ni wajibu wetu kukitafuta, kwa sababu moja katika wajibu ni mtu kupigania haki yako na watoto wako, wajukuu wako na vizazi vyako. Likishakuwa jambo ni haki yako, ni wajibu. Kama kuna dhulma ni wajibu kuiondoa, kama kuna jambo baya ni wajibu kuiondoa. Na sisi katika dhamira zetu hizi, jambo moja linalotuunganisha, yapo mengi, lakini kwa sababu ya muda labda tukumbushane mawili matatu. La kwanza ni kujua kwamba jamani, sisi tuna nchi yetu Mungu aliyotujalia na hatuna pengine. Kila watu kwa tusahau yalikuwa tulikotoka, tulikopita, mapito tuliyopita, lakini Wasomali wana Somalia yao, Wakenya wana Kenya yao, lakini kuna visiwa vidogo vidogo. Seychelles ni watu sijui kama washafika 100,000, ni kisiwa kidogo sana, sijui kama kinafika, hakifiki kama Ipemba, labda ukichanganya na visiwa vidogo vidogo, lakini wana nchi yao, wana taifa lao, wana mambo yao, wana utambulisho wao kama Seychelles pamoja na udogo wao. Mauritius ni kisiwa kama sisi, hata idadi yao inafanana na sisi, lakini wana nchi yao, wana utambulisho wao, wana na haki zao kama za kinchi. Hawezi kutoka mtu yoyote akaenda akasema kwamba nyie kidogo, kwa hivyo bwana, mimi haya mambo mengine nachukua mimi. Na akifanya hivyo, huo unaitwa ukoloni. Na watu walipambana kuondoa ukoloni. Hawakupambana kuondoa ukoloni kwa sababu walikuwa wakigombana na mzungu au na yoyote aliyewatawala. Waligombana wakapigania, na ikawa ni sifa kupigania uhuru kwa sababu ni haki za kinchi. Kuwa huru ukajiamulia mambo yako mwenyewe. Jamani, tunafahamiana? Maana kuna watu leo wanataka wabebe heshima ya kuwa walipigania uhuru, na kweli ni heshima, lazima tuwape. Kwa sababu gani? Waliondoa dhulma juu ya haki za nchi. Lakini hawa hawa wanaojitambulisha na wapigania uhuru leo wanatuona sisi maadui kwa kupigania lile lile ambalo walilipigania wao, na wakataka kwamba tuwape heshima kwa jambo lile. Kwa hivyo la kwanza ni hili, kujua kwamba jamani, sisi tuna nchi yetu na nchi hii ina haki zake za kinchi, na hizi haki za kinchi ndio zinazokupa utambulisho, ndio zinakupa maendeleo ya kiuchumi. Na bahati nzuri nchi hii sio kwamba ilianza juzi na jana kama wengine. Kwa hivyo lazima tuujue ule heshima ya nchi yetu pia, kwa sababu bila kujua heshima ya nchi yetu tunaweza tukaingia kwenye huu mtego ambao tunaingizwa sasa hivi kwamba ninyi ni sehemu ya nchi tu bwana. Kasema nani mambo hayo? Sisi tuliloungana tukalipata ni taifa moja, lakini kama nchi tunabaki. Na tena kama nchi tulianza zamani, Huku kwengine nimekuwa nikiwakumbusha, maana hili ni lazima tuwakumbushe, hasa hawa watoto wetu, na maana hawa ndio wanaoanza kubabaishwa sasa, hawa ndio wanaoanza kusahau kwamba hii Zanzibar ni nchi tena ya miaka mingi, ni dola ya miaka mingi. Nilikuwa nawakumbusha kwamba hii Zanzibar tulianza kuwa na balozi wa Kimarekani, ni moja katika taifa kubwa au ndio taifa kubwa duniani namba moja, lakini 1839, sijui ni miaka mingapi, si wanasheria kwa kawaida hata tarehe tunaandikia maneno, kwa hivyo hesabu kidogo inatupita upande, hizi namba namba huwa tunagombana nazo. Miaka 162 mjuzi wa hesabu anasema tulikuwa na balozi wa Marekani hapa Zanzibar, na alipoona Mwingereza alipoona Marekani, ah, huyu kashaingia pale na pale ndio pahala muhimu. 1841 na yeye Mwingereza akaleta balozi wake, na baada ya hapo watu wakawa wanagombea kuleta mabalozi hao wakubwa waliokuwa wameitawala Afrika. Maana hapa tulikuwa na balozi wa Kifaransa, hao ndio watawala wa Afrika. Tulikuwa na balozi wa Kijerumani, Mjerumani ndio alioitawala Tanganyika mwanzo. Tulikuwa na balozi wa Kibelgiji na wengine wa Kitaliana pia miaka hiyo. Wakati sisi tuna mabalozi hapa, hakujawa jamani na Malawi, hakujawa na Msumbiji, hakujawa na Kenya, hakujawa na Uganda, hakujawa na Tanganyika. Zilikuwa hazijakuwepo hizi, zilikuwa ni tawala tu za kitemi, sijui kuna mtemi wa wapi, sijui kuna nani wa wapi, sijui wa Usagara, sijui wa... Lakini kama nchi kama inavyojulikana hii leo haikuwepo. Kilichokuwa kinabadilika katika nchi yetu, na hili ni lazima tuwe makini na tukumbushane sana, kilichokuwa kinabadilika kutoka wakati na wakati, zama na zama, ni namna ya kuendeshwa hii nchi.